Ya, ni kweli kabisa. Chizi huwa anachekesha lakini akiwa atoke katika familia yako. Ni siku nyingine tena, siku ya mapambano katika Jazila Data Sports. Amekaa Florence Renatus pamoja na Steven Mapunda, ndio ambao tutakuongozea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Afu alisimamia mchongo mzima wa kung'ara na kupendeza sio mwingine bali ni Paco. Taarifa ya kwanza kabisa kubwa ambayo tunapaswa kukwambia ni taarifa ambayo inatoka Yas. Yas wamefanya balaa kutokea 250,000 mpaka shilingi 99,000 kwa sasa hivi unajipatia router yako kutokea hapa ndani ya Data Sports. Router hii 99,000 utainunua ikiwa na kifurushi cha mwezi mmoja bure, unlimited bundle.
Kabisa.
Yaani sio kwamba sijui bwana tumia kidogo usimalize MB zangu.
Mm.
Unanunua router yako, kipo kifurushi mule unlimited.
Mm. Mm. Mm.
Ukiamua kuiacha router yako kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, asubuhi mpaka asubuhi, ni wewe.
Mm.
Ukiamua kustream sio kufanya chochote mtandaoni, ni wewe.
Mm.
Chochote kinachohitaji MB ni wewe.
Mm.
Alafu
Yaani wanasema hata ukitaka kudownload gorofa wewe tu.
ni wewe.
Kabisa.
Alafu ina kasi. Si unanielewa?
Mm. Kabisa.
Alafu kingine kizuri ni kwamba hautoitumia peke yako.
Ndio.
Utaconnect device zaidi ya 30.
Du.
Yaani kama ni ofisini kwenu hata wakiwa 40 20 na ngapi ni nyie.
Eh. Mm. Mm. Na ile tabia ya wateja wanakuja kuchukua huduma ofisini kwako, basi pia wape pia na huduma ya internet.
Ehe. Na router ya Yas. Unawaambia jamani kuna huduma ya internet hapa, tumieni.
Eh. Eh, kabisa.
Tunanielewa vizuri?
Yes.
Lakini nzuri zaidi ni kwamba Tanzania tuna umeme, tabia umeme kukatika.
Kabisa.
Hii ina betri lake ambalo lina moto. Yaani wewe unatia chaji, inakaa, umeme ukikatika unasema hamna shida.
Mm. Eh. Eh, unaendelea.
TANESCO atarudisha atakapojisikia, wewe unaendelea kupiga swaga zako mtandaoni.
Mm. Mm.
Si unanielewa vizuri?
Kabisa kabisa.
Ya, lakini nzuri zaidi vifurushi vinaanzia 70,000 mpaka 200,000.
Mm. Du. Du. Yaani bwana.
70,000 mpaka 200,000. Kwa hiyo bajeti yako wewe.
Eh.
Yaani unasema mimi huu mwezi ukiisha huu naandaa 70,000 yangu natia pale.
Mm. Du.
Yes. Naunga kifurushi kwa ajili ya unlimited bundle.
Aise.
Si tunawakumbusha vitu vizuri.
Ai. Ai, imekuwa rahisi sana.
Yaani sisi jukumu letu Steve ni kuwakumbusha watu vitu vizuri vizuri.
Mm. Kabisa. Na vinapatikana Data Sport.
Vitu vizuri vipo ndani ya Data Sports.
Yeah.
Tupigie sasa hivi tukuletee popote ulipo ndani ya jiji la Dar es Salaam na waliopo mikoani, mtawasiliana na sisi tujue namna gani router hizi zitaweza kuwafikia.
Mm.
Anayehitaji kuja kuchukua hapa studio Data Sports tupigie pia, utakuja kuichukua hapa katika studio zetu.
Mm.
Kutokea 250,000 mpaka 99,000 unajipatia router safi ya Yasi kutokea hapa ndani ya Data Sports.
Mm. Wakumbushe tu kwamba hii haijawahi kutokea.
Hapo pakuongezea. Pakuongezea.
Ah.
Watu wameteseka sana na internet. Yaani nilikuwa naangalia Yasi nasema mimi biashara ingekuwa ngumu kufanya. 99,000 kweli na speed yenu ilivyo hivi mnaweka 99,000.
Mm.
Basi bwana.
Yasi wamegundua kwamba Datasport wana habari nzuri za michezo, wana uchambuzi mzuri wa michezo, kwa hiyo wanajaribu kuwasaidia Watanzania waweze kupata habari zetu kwa urahisi kabisa.
Yeah, sure. Sure.
Ndivyo wakatuletea Reuters.
Ya, na stock inaisha kila siku. Mwasibu ananiambia endelea tu kuambia, lakini kuna muda wateja wanapiga, yani tukichukua kule Yasi zikiletwa hapa zinaisha.
Mm. Mm, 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 mm. Zimeisha.
Kwa sababu watu wanatafuta ambako kunaonekana kuna urahisi na unafuu.
Yeah. Mm, mm. Of course, of course.
Yeah. Bwana, naomba nikukaribishe tena ndani ya Data Sports, na kubwa zaidi tulilonalo hapa ni kuelekea msimu wa mwaka 2025-26 ligi kuu ya Tanzania bara. Kama huwa ufahamu, naomba nikujuze ya kwamba huwa kuna maboresho ya kanuni ambazo zinatoka kutumika msimu uliotoka kumalizika. Tukienda msimu upya, baadhi ya wadau wa soka huwa wanapewa nafasi ya kutoa mawazo, kanuni ipi tuweke, ipi tuondoe, nini kifanyike hivyo. Kwa hiyo kwa waandishi wa habari kupitia kwa mmoja wa wakilishi wa waandishi wa habari ambaye haya ni mawazo yetu sisi, akapewa yeye kuweza kuyawasilisha katika bodi ya ligi kuu.
Mm, mm, mm. Kabisa.
Moja ya mawazo mawili makubwa, amezungumza mengi, mimi naye tukwambia tuchukue mawili mawili makubwa.
Yes. Yeah.
Moja liliweza kuzungumza kuhusiana na dabi ya Kariakoo, ya kwamba wanufaika wanapaswa kuwa wote kuhusiana na yale mapato ambayo yanakuwa yanatolewa.
Mm, yeah. Mm, mm.
Sio kwamba Young Africans akiwa mwenyeji wa mchezo yeye pamoja na bodi ya ligi kuu ndo ananufaika afu Simba anufaike kwa chochote.
Kabisa. Mm, mm, mm. Ndio.
Hili wamefanya kwa lengo la kulinda maslahi ya mchezo husika ambao ni mkubwa.
Mm, mm. Of course.
Lakini kubwa zaidi, udhamini wa bwana GSM katika ligi yetu ya Tanzania kwa zaidi ya timu 7, kwa maana ya timu 8 anazozidhamini, ni moja ya kitu ambacho aliweza kukizungumza.
Mm. Mm. Udhamini. Ah, eh. Mm. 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 In.
Nafikiri tunaweza tukamsikiliza then tukaja tukarudi.
Ndio. Mm. Ah, kabisa.
Lakini la kwanza ni ilikuwa maoni ya kwanza kwenye oni la kwanza ambalo tulilipata lilikuwa ni Simba na Yanga zigawane mapato, kwa maana michezo ya dabi ya Kariakoo ihusike kwenye kugawanya mapato katika pande zote mbili, Na hii ni kwa sababu ya hali ya mazingira ambayo yametokea katika misimu miwili mitatu hii. Kumekuwa na hujuma kutoka kwenye timu moja kwenda timu nyingine. Wakati tukijidai kwamba ligi yetu ni ya tano kwa ubora barani Afrika, lakini tunapoelekea ni kwenda kuiua dabi ya Kariakoo kwenye ubora ambao wengi tumeuzoea, na Afrika nyingi, Afrika imekuwa ikiheshimu ligi ya Tanzania. Lakini la pili ilikuwa ni udhamini katika ligi kuu, Championship na First League. Ni kwamba kampuni yoyote ambayo inataka kuingia kwenye ligi, hasa kampuni ambayo inaenda kudhamini vilabu vingi, inatakiwa iguswe kabisa moja kwa moja TAKUKURU, kwa maana TFF na bodi ya ligi wawaingize moja kwa moja TAKUKURU kwenye swala la kusimamia mikataba kwenye masuala mazima ya udhamini kwenye vilabu hivi, hasa kuondoa malalamiko na manunguniko ya vilabu vingi ambavyo vimekuwa vikilalamikia pale ambapo mdhamini anajirudia mara mbili. Basi kuwepo na utaratibu ambao TAKUKURU wanahusika moja kwa moja na iingie kwenye kanuni ambayo inaweza kuwapa mandate ya nguvu TAKUKURU kuwa na kwenda kuchunguza kinachofanyika huko ndani. Huenda kwa upande wa mdhamini yuko sahihi na hana chochote ambacho anakifanya zaidi ya kudhamini, lakini zile tetesi na mambo ambayo yanazungumzwa na watu pembeni yanaweza kaleta shida.
Huyo ni mmoja wa waandishi habari mwenzetu ambaye tulimtuma aenda akatuwakilishe.
Lugano huyo.
Hatuwezi kukimbia ile. Sisi ni waandishi wa habari.
Kabisa.
Kwa hiyo waandishi wa habari ni mmoja wa wadau wa soka katika ligi yetu.
Kabisa.
Si ndio? Wapo wengine wengi, sisi ni mmoja wa wadau wa soka.
Yeah.
Ndio maana mwanzoni nikaanza kwa kukwambia kwamba ligi inapoenda kuanza, nimemwambia mtazamaji wa Data Sports ajue nini tunaenda kuzungumza.
Ndio.
Ligi inapoenda kuanza huwa kuna maboresho ya kanuni.
Ndio.
Maana kuna kanuni zingine hujawahi kuzisikia, ligi inapoenda kuanza unasikia zimeanzishwa.
Yes.
Ni kwa sababu wadau wote wa soka huwa wanakutanishwa, kila mtu anatoa mawazo yake.
Maoni yake, yeah.
Bwana, hii naona ikibadilishwa hiki ni kizuri, hiki ni kizuri. Kwa hiyo sisi waandishi wa habari yamewasilishwa mengi, lakini ya msingi ambayo tumehisi tunaweza tukapiga session na watazamaji wa Data Sports ni kuhusiana na haya mawili, adabu ya Kariakoo, ile tunaweza tusilizungumze sana. Kubwa zaidi ni GSM kudhamini timu nyingi.
Yeah.
Waandishi wa habari wanahitaji TAKUKURU ingilie kati, kwa maana ya kufanya uhakiki ya kwamba hakuna viashiria vyovyote vya rushwa katika aina hii ya udhamini ambao unakuwa unafanyika katika vilabu vingi, na kama kuna namna yoyote ambayo inaweza ikawa fixed ili jambo msimu ujao lisiweze kuonekana.
Yes. Yeah, ni kweli. Kwa upande wa sisi waandishi wa habari katika kuona kwamba mawazo yetu yanaweza yakafanywa kazi kwa namna gani na bodi ya ligi, kuna mambo ambayo tuliweza kuyawasilisha.
Yeah.
Tulikuwa na ajenda kama 10 hivi ambazo tuliweza kuwasilisha, lakini katika ajenda hizi 10 kuna ajenda ambazo tumeona zina kipaumbele zaidi.
Okay.
Kwa mfano kama kwa kampuni moja kuweza kudhamini timu zaidi ya moja katika ligi moja, kumekuwa na kelele nyingi zikiwa zinapigwa za hapa na pale. Sasa sisi kama watu wa habari, watu wa michezo, tunakumbana na audience ya aina tofauti tofauti. Kuna audience ambayo inafurahia udhamini wa hiyo kampuni, lakini kuna audience nyingine inakuwa haifurahii.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunawabeba watu wote. Yaani sisi hatupo Simba wala hatupo Yanga wala hatupo Majimaji wala hatupo Namungo wala hatupo Singida Black Star wala Azam.
Yeah, very sure, Steven. Sure.
Sisi tupo katikati kwa ajili ya kuweza kuhabarisha umma. Kwa hiyo sisi tunasimama kama sehemu ya kuweza kuzungumzia mpira in general.
Sawa.
Kwa hiyo ndo maana hata hili sisi kama waandishi tukaweza kulichukua na kuweza kulipeleka kwenye bodi ya ligi ili kuweza kuona namna gani linaweza likawekwa sehemu ambayo litakuwa halina ukakasi.
Kabisa.
Kwa sababu sisi tukitoka kwenda kuwaambia umma kuna 1 2 3, lazima tuwe na uhakika na kile ambacho tunaweza tukakisema. Na ndio maana tukawa tumesema kwamba mtu mmoja kudhamini timu zaidi ya moja, yawezekana yakawa ni maneno yanasemwa kwamba kuna viashiria vya rushwa, labda kuna viashiria vya upangaji wa matokeo. Sasa vitu kama hivi lazima tuweze kujihakikishia sisi kama wanahabari. Tunatokaje kusema kwamba kudhamini timu zaidi ya moja hakuna shida? Tunapata wapi hiyo haki ya kuweza kusema moja kwa moja pasipokuwa na TAKUKURU ambayo ni taasisi husika kutupa uthibitisho kwamba kwa sisi tulivyoweza kuingilia kati hili swala, tuliweza kuliangalia, tumegundua kwamba Mtu mmoja kudhamini timu zaidi ya moja, hakuna upangaji wa matokeo wala hakuna viashiria vya rushwa.
Kabisa. Kabisa.
Kuna amani kabisa. Kwa hiyo na sisi tukitoka kwenda kwa jamii kusema kwamba GSM kudhamini timu zaidi ya moja, hakuna shaka yoyote, kwa sababu hakuna asiyejua kwamba umuhimu wa GSM kuweza kudhamini timu hizo, kwa sababu kabla ya hapo kuna timu zilikuwa zinapitia ukata mkubwa sana, kwamba wadhamini wanapotokea kuja kuzidhamini timu zetu zinawafanya timu zetu ziweze kuwa na muscles kiuchumi, lakini pia kuweza kuweka ushindani. Na sasa hivi ukiangalia ligi imekuwa na ushindani mkubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu zina nguvu ya kiuchumi.
Very sure.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tukija kuangalia kimpira kusema kwamba labda Yanga ananufaika zaidi na timu ambazo zinadhaminiwa na GSM, na ndio maana anakuwa bingwa mara nyingi. Ukizungumza kimpira kuna hoja pia za kimpira zinakuja. Je, vipi wale ambao hawadhaminiwi na GSM na wanafungwa na Yanga mara nyingi zaidi na hawadhaminiwi na GSM?
Sawa.
Vipi wale ambao hawadhaminiwi na GSM na ndio hao wanachangia point nyingi za ubingwa wa Yanga, kwa sababu anaweza akachangia pointi 6, maana kwamba mechi ya kwanza anatoa pointi 3, mechi ya pili anatoa pointi 3, pointi 6, maana mechi mbili zote za msimu na hadhaminiwi na GSM, mbona amezichangia?
Very sure.
Kwa hiyo ukija kwenye hoja ya kimpira unaona kwamba hii hoja haina mashiko. Lakini kwa nini inasemwa semwa sana? Kama inasemwa semwa sana na mtu ambaye anasema sema sana ni shabiki, na shabiki katika familia ya mpira ana sehemu yake. Hebu tupate nafasi ya kuweza kumsikiliza, na kuweza kumsikiliza huko tuje na majibu ya kuweza kumthibitishia kwamba kile ambacho anakifikiria kitaasisi ambayo inahusika na hilo swala limetudhihirishia kwamba hakuna masuala ya upangaji wa matokeo, hakuna masuala ya rushwa.
Kabisa.
Kwa hiyo wakitoka hivyo na kuweza kutoa taarifa hiyo, sisi kama wanahabari tukawafikishia umma kwamba bwana kuna 1 2 3, hakuna viashiria vya rushwa. Lakini kama kutakuwa na viashiria vya rushwa na kutakuwa na upangaji wa matokeo, hili ni kosa katika familia ya mpira. Na hata FIFA pia wenyewe kabisa kwa kanuni zao kwamba ikionekana kwamba wewe
Yeah, very sure. It is forbidden. Huwa tunasema hivyo.
unahusika kwenye upangaji wa matokeo, basi kuna lungu lako, basi hatua ziweze kuchukuliwa ili tuweze kujiona kabisa kwamba sisi ni ligi namba 5, basi hata katika maeneo haya tunaweza tukaenda usmart zaidi. Kwa katika eneo hilo mimi nafikiri waandishi tulikuwa tunajaribu kuona kwa namna gani tunakuwa na haki, tunakuwa na uhalali, tunakuwa na uhuru wa kuambia watu acheni kusema kwamba mtu kudhamini timu zaidi ya moja ni kosa. Hakuna kosa lolote, bali tupo katika usawa.
Nafikiri ni mawazo mazuri sana. Yaani sisi tunapaswa baada ya kitu kuchunguzwa kwa usahihi sasa ndo tutakuja na majibu sahihi kwa watu. Unajua katika principles za kumkosoa mtu lazima uanze kwa kumpongeza kwanza, kwa sababu inawezekana kile alichokifanya wewe una uwezo wa kufanyeje, wa kukifanya.
Yes. Of course. Kwa kukifanya. Ndio.
Kwa hiyo kwa GSM kabla hatujaenda kuchunguza sijui kufanya nini na nini, lazima kwanza tuanze kwa kumpongeza GSM, si ndio?
Of course.
Kwamba bwana hongera sana kwa kufanya hiki na hiki, kwa sababu kupitia wewe labda mashujaa wameweza kusurvive kwa namna moja au nyingine, si ndio? Labda Namungo wameweza kusurvive, Singida Black Stars, sijui Fountain Gate wameweza kusurvive kwa namna moja au nyingine, hata ukiachana tu na Young Africans, maana ndo klabu ambayo ina watu wengi, tunaweza tukasema inaweza kusurvive hata kupitia wanachama wake tu peke yake.
Kabisa.
What about hivi vilabu vingine ambavyo vina compete na Young Africans lakini havina fan, na tunasema audience wengi ukilinganisha na Young Africans, si ndio?
Na Yanga, yeah.
Kwa hiyo lazima kwanza unampongeza kwenye level hiyo. Na kitu kingine to me, watu wanapaswa kuelewa ya kwamba mkataba wa GSM na hivi vilabu ni mkataba wa kibiashara.
Kabisa. Ndio.
Si unanielewa? Yaani lengo la GSM ni kuweka nembo yake pale, atangaze bidhaa zake katika jezi ya timu.
Kabisa.
Si unanielewa? Kwa hiyo mkataba wao sio mkataba wa kimpira.
Kabisa.
Yaani mkataba umekaa kibiashara kwamba bwana hii ni biashara, sababu GSM ni mtu wa biashara, kwamba analenga kutangaza biashara yake kupitia vilabu vingi sana.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo sauti zinazotoka upande wa pili, hasa Simba ndo wanalalamika sana, hata tusiende mbali, kwamba GSM anaharibu ligi kwa kiasi kikubwa kutokana na udhamini wake kwenye hivi vilabu, si ndio?
Yes, yes. Ndio, ndio.
Simba ni wadau, mashabiki wa Simba na wote wanaoisupport Simba ni wadau wakubwa wa soka la Tanzania, si unanielewa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wana haki ya kusikilizwa kwa nini wanalalamika kuhusiana na hili jambo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo waandishi wa habari wamewaza mbali sana kwamba hatuwezi kusema GSM toka Mashujaa, toka Namungo, toka wapi, kwa sababu we don't know agreement aliyoingia GSM pamoja na hivi vilabu, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Yaani sisi hatuna haki ya kumwambia nenda kavunje mkataba. Hapana, haiwezekani, kwa sababu yeye anajua ameingia mkataba wa miaka mingapi na ana malengo yake pia kwamba kwa hii miaka ame aim nini kwenye hivi vilabu mpaka ameweza kuweza kuweka nembo yake.
Haiwezekani. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo na uwezi pia ukamuondoa kwa sababu kupitia yeye ligi yetu ndio hii tunaisikia ni bora barani Afrika, si ndio?
Kabisa. Kabisa.
Mashujaa wanasafiri, wanatoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, ni mbali, si unanielewa?
Kabisa.
Namungo anasafiri, si nani wanasafiri. Zamani tulikuwa Steve tunasikia timu imeshindwa kusafiri, si ndio?
Yeah. Hiyo.
Ilikuwepo. Ilikuwa inasababishwa sana na kwamba timu haina uwezo mzuri wa kifedha, si ndio?
Kabisa. Yeah, timu inaenda hoteli, vitu vinakamatwa hoteli, havitoki mpaka mlipe pesa.
Umeona eh? Sasa hivi
Wanaanza kutoka kwa mafungu, wanatoka wachezaji watano, sita, wengine wanabaki kama bondi. Yaani hayo mambo tumepitia sana.
Sasa hivi timu zimekuwa na uwezo hata wa kumiliki mabasi yao. Ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo ndani ya uwanja, nje ya uwanja, watu wameweza kujimudu, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Sasa hivi timu kama Coastal inasajili wachezaji wa kigeni, Fountain Gate na wachezaji wa kigeni, si ndio?
Ndio. Kabisa, kabisa.
Wageni ni tofauti na sisi wazawa.
Ndio.
Yaani kuna vitu vyake anavihitaji. Mkishaanza kuleta masuala ya mishahara na nini hutomuona tena kwenye timu, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo kumpata mtu kama GSM ambaye ana uwezo mzuri wa kifedha akaona sio tu kutangaza biashara yangu, lakini kwa namna moja au nyingine ninaisupport hii ligi, si ndio?
Yes, of course.
Lakini ndani yake imeonekana kuna shida. Hao wengine huku wanaona kama kila timu wanaocheza nao Young Africans na ikishakuwa tuna nembo ya GSM ni rahisi wao kwenda kuchukua alama tatu, it's okay, wanapaswa kuwa considered kwamba tuwasikilize hawa nao, si ndio? Kwa hiyo waandishi wakaja na hoja nzuri sana, it's okay. Mnaonaje kitengenezwe chombo huru kwamba kama TAKUKURU ambao wanashughulikia issue za rushwa, kwa sababu ukishasema Yanga akicheza na timu ambayo ina nembo ya GSM ni rahisi kupata matokeo, umezungumzia kuhusiana na tukio ambao ni rushwa yenyewe, si unanielewa?
Ndio. Upangaji wa matokeo ni rushwa yenyewe. Yeah.
Tayari pale umeenda kwenye kitu kingine.
Yeah.
Kwa hiyo ili tuondoe huu msukosuko, si ndio? Kwa sababu mtu kama GSM tunamhitaji, mtu kama Mo tunamhitaji, matajiri wengine pia tunawahitaji kwenye hizi timu zetu ili ligi iendelee kuwa bora.
Kabisa. Kabisa.
Tutengeneze sasa maboresho ya hii kanuni, si ndio? Kama tutaweka limitation bwana, wadhamini wasiwe yani mdhamini adhamini timu mbili tu, it's okay, si ndio? Lakini kama tunaona kinachofanyika ni sahihi ili kuwafanya upande wa pili na wenyewe wawe na amani, si ndio? Tunawaambia TAKUKURU, ingieni kwenye mpira wetu, fanyeni mchunguzi, nyie ndo mtakuja na ripoti kamili kwamba guys, kinachoendelea kati ya hawa watu wawili ni biashara, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo anapofungwa msiamini ya kwamba sijui ametoa fedha na nini, hapana, ni quality ya timu ndo imeamua.
Imepata matokeo, yeah.
Kwa hiyo tukiwaingiza TAKUKURU, hata mimi naona inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa kwamba kinachoamuliwa kule ni kuwa TAKUKURU wao ndio wanapambana na rushwa, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Yaani wanaingia, wanachunguza, wanagundua, jamani hichi kitu kiko hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana tukaendelea nacho, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Kama wakichunguza wakaona vipo hivyo vitu, hatua zingine zitafanyeje? Zitafuata.
Kabisa.
Ila itafanyika kitu ambacho kitaachia uhuru, yani kila mtu atakuwa huru, kwamba ile neno kwamba sana anacheza na nembo ya GSM anashinda, hapana, kila mtu anakuwa hana hicho kitu, sababu ripoti kamili ilishatoka kwamba hamna kinachoendelea kati ya watu wawili.
Yeah. Yeah.
Nafikiri ni moja jambo ambalo waandishi wa habari tumewaza mbali sana na inaweza kusaidia.
Yeah, ni kweli, ni kweli kabisa. Yeah, inaweza kasaidia kwa kiasi kikubwa na sisi pia kuweza kupata ile mamlaka ya kuzungumzia kwa nguvu zetu zote.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi lazima tuangalie audience tunaosafiri nao. Je, tunasafiri na audience wote au kuna wengine tunawaacha? Na sisi sekta yetu ya habari, lengo letu sisi ni kwenda na umma wote, kwamba sisi umma wote ni wa kwetu. Uwe Simba uwe Yanga, wote sisi ni wa kwetu.
Kabisa Steve.
Kwa hiyo tunahitaji kusafiri nao pamoja ili kusiwe na double standard, kwamba tuone kabisa kwamba kila pande inalizika, kila pande ipo katika hali ya kuweza kupokea taarifa, na ndio maana tupo katika eneo kama hilo.
Kwa
Na ndio maana ukifuatilia katika yale maoni yetu, kuna eneo sisi tuliweza kuwaambia bodi ya ligi kwenye kanuni zetu za msimu unaokuja tuzingatie pia nafasi ya shabiki, yani haki za shabiki, kwamba shabiki naye pia awe na haki kwamba anapokwenda uwanjani pale kwenda kushangilia mpira, ili kitokea tatizo lolote, yani kuwe na kanuni inamtambua shabiki kwamba anaweza akasaidikaje, kwa sababu yeye pia ni mdau wa soka.
Yeah, very sure Steve. Ah.
Na katika kauli ya kimpira kwamba shabiki ni mchezaji wa 12, kwa ina maana yeye ni part of game.
Yeah.
Kwa hiyo lazima pia naye kuwe kanuni hiyo inamtambua kabisa kwamba huyu bwana akiwa amepata tatizo fulani, basi kikanuni anatambulika kwa kuweza kusaidiwa kwa 1, 2, 3. Lakini pia vile vile akifanya makosa Pia kanuni hiyo inamtambua kwamba huyu akifanya makosa basi inatakiwa aadhibiwe kwa 1, 2, 3. Kwa hiyo naye awe part of this hii safari, tuwe naye pamoja. Kwa hiyo haya yote ni kwa namna gani tunajaribu kuona kwamba tusafiri pamoja, kila mmoja asiweze kuachwa katika hii safari.
Nafikiri ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo kama unajua unaweza tusiwaingize TAKUKURU, ila tu yakafanyika maboresho ya kanuni, kwa sababu ni kanuni iliyopo kwenye ligi yetu kwamba labda tunafanya limitation au kitu chochote tu ambacho kinaweza kikawa ni kizuri ambacho kinaweza kikatoa upande wa pili kuona kama vile kuna mambo mengine behind yanaendelea.
Yeah. Kabisa. Ingawaje sasa hapo. Lakini hapo pia Florence, ukiangalia kimpira sana wanasema kwamba GSM, kwa mfano GSM yeye ni mdhamini wa Yanga, sio mmiliki, haimiliki Yanga, anaidhamini Yanga. Kwa hiyo ina maana GSM yupo Yanga pale. Uliongea vizuri sana kwamba yuko Yanga pale kwa ajili ya biashara zake ziweze kuendelea.
Just biashara. Yaani ndio kitu ambacho hata bodi ya ligi wanakijua.
Kwa hiyo yeah, the same alivyokuwa Namungo, the same alivyokuwa Mashujaa.
Na kuna timu zingine ni mdhamini mkuu. Mfano kama Mashujaa, if I'm not mistaken, ni mdhamini mkuu, maana anakaa hapa. Coastal Union nafikiri naye ni mdhamini mkuu kwa Coastal.
Namungo.
Yeye kuna timu kama 3 4 anakaa hapa kifuani.
Yeah.
Yeah, kwa timu zingine unakuta wanamweka huku nyuma.
Yeah, kwa hiyo unaona kabisa kwamba yeye ni mdhamini tu. Yaani yeye ni kama unajua kwenye kuna hizi kauli ziko mbili. Kuna kauli inaitwa mdau wa kitu fulani au mdau wa soka, na kuna kauli nyingine inaitwa mshikadau. Kwa hiyo kuna mshikadau na kuna mdau. Umeelewa vizuri? Kuna mtu ambaye anaweza akawa mdau akawa tu ni mdau, lakini ukishakuwa mshikadau maana yake kwamba wewe unakuwa yani uko in deep zaidi. Kwa hiyo ukimwangalia GSM yeye ni sehemu ya familia ya mpira, kwa maana kwamba yeye biashara zake ziende na mpira ufanyaje uende. Lakini kwa kesi kama labda ya Mzee Bakhresa, labda Azam inamiliki Azam FC, yani ni mmiliki wa Azam FC. Sasa na yeye anadhamini timu zote, lakini anamiliki timu.
Na ni mdhamini wa timu zote. Team.
Sasa hii kesi iko tofauti na GSM.
Yeah, sure. Yeah.
Sasa hizi tumeziongea mara nyingi sana katika kipindi tukiwa tunaendelea kuelimisha watu, tumeongea mara nyingi sana. Lakini kwa sasa hivi tunajaribu kutafuta ile uhalali wa kuongea zaidi, basi kwa kuweza kuwaridhisha
Lengo ni hasa kuwaweka sawa mashabiki ambao unajua mashabiki wengi Tanzania wakubwa ni wawili tu, Simba pamoja na Young Africans.
audience yetu.
Unajua mimi sijawaangalia sana Young Africans. Mimi nimewaangalia timu zingine namna gani ambavyo zinaweza zikasurvive, kwa sababu mpaka sasa hivi biashara yao na GSM inaenda vizuri. Ni jambo tu la kuangalia ya namna gani ambayo tunaweza tuka moderate, tuka fix in any means, ili tu tuhakikishe kila upande unakuwa umeridhika kivyake, kuliko zile stories za anacheza, yani akishaona tu nembo ya GSM, hamna mechi hapa.
Kabisa.
Hiyo mentality sio nzuri, kwa sababu leo na kesho anaenda kuandika sehemu, watu wanaona, at the end of the day inaweza kuonekana kama ni ligi ya rushwa, kitu ambacho sio sahihi.
Tuweze kuiondoa.
Yani tunatoka kwenye uhalisia.
Kabisa.
Kibaya zaidi kwenye dunia yetu, kitu cha kijinga ndio kinapewa sana support.
Kabisa.
Yani kitu cha kijinga jinga ndio watu wanakipa nafasi kubwa sana.
Kabisa. Wanakipa nafasi kubwa. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo mtu tu anaweza, yani leo tuna Yanga anaweza akashinda, akacheza na Namungo kampiga labda chuma 3-4. Tunakaa hapa tunachambua, tunaeleza ubora wa Young Africans, mtu anaona hawa nao wamenunuliwa. Yeah, sio anacheza na GSM, yani mtu anaishi na mentality anacheza GSM. No, that is not football.
Yeah, ni kweli.
Yeah, sure. Bana, si tumemaliza na tunaweza tusimalize kwa sababu tunao mengi ya kuzungumza, lakini uwanja wa comment ulikuwa wazi. Kama umeweza kutusikiliza na kututazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nafikiri na wewe unacho chochote ambacho unaweza ukachangia. Ama kwa hakika tunakushukuru wewe pia ambaye mimi nilikuwa namwambia Muro kitu kimoja kabla sijamaliza. Nikamwambia Muro kuna yule ambaye ametuvumilia afu kuna yule aliyetusikiliza.
Ndio.
Kuna yule mtu amekuvumilia, yani amekuvumilia, yani amekosa namna ile amekuvumilia tu mpaka umemaliza. Ila kuna yule amekusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Amekusikiliza mpaka mwisho.
Sasa kuna wale ambao yule ambaye ametuvumilia ndio yule ambaye hajatuelewa, anakuja kucomment kitu ambacho ni tofauti na tulichozungumza.
Yeah. Tofauti kabisa. Huyu ametuvumilia.
Unagundua huyu ametuvumilia, huyu hakutusikiliza.
Ila tunamshukuru.
Ila tunamshukuru. Bwana, mpaka wakati mwingine.